Karibu Tuzo Online.
Kubwa na muhimu ambalo limeweza kutokea, na nadhani hiyo ndio kiu ya Watanzania wengi wakiwa mara zote wanapiga kelele kuona, wanatamani kuona wachezaji wapya tofauti na wale wakina Aishi Manula ambao wanaona kila siku. Na licha ya kuwaona wachezaji wapya au damu changa, lakini pia wanatamani kuona hizo damu changa zina take over na kupata matokeo mazuri, ndio kitu ambacho wanatarajia kuliko kuona wakina Aishi wakitoka wanakuja wengine, matokeo yapatikani, wanarejea na hivyo na hivyo. Kwa hiyo tukipata wachezaji ambao wata take over na watafanya vizuri, nadhani itakuwepo timu yetu inakuwa ina uwanda mpana ambao itampa fursa kila mwalimu kuchagua mchezaji ambaye anamhitaji na akiamini kwamba kila mchezaji ambaye atamuita atatoa kile ambacho yeye anatarajia. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama Watanzania na ni matarajio yangu kuona wachezaji hawa wanapewa mwendelezo mzuri. Kama unavyoona tuna wachezaji wengi kutoka under 20 ambao waliweza kufanya vizuri kwenye michuano iliyopita na tunao na wanafanya vizuri pia, hata mchezo uliopita waliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni matarajio ya Watanzania, lakini pia ni matarajio yetu sisi kama kaka zao kuona vijana hao wanaendelea kufanya vizuri na wanakuwa na mwendelezo mzuri, lakini kwa pamoja tukishirikiana tuweze kuifikisha Tanzania pale ambapo Watanzania wengi tunatarajia au tunawish Tanzania ifike. Kwa hiyo na uzuri wameanza vizuri na tunaenda nao vizuri. Ni kauli moja mbaya ambayo kama wachezaji hatuwezi kujisikia vizuri. Kama mwanaume unasifiwa nje afu nyumbani inakuwa si nzuri, nadhani haiwezi kuleta picha nzuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kinatuumiza na tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha tunafanya vizuri na tunavunja kile ambacho Watanzania wengi wanaamini. Kwa hiyo na nadhani zaidi iko kiakili, na moja kitu kikubwa inabidi ianze kuondoka kwenye akili zetu kwamba tusione nyumbani kama mechi ngumu, kwa sababu nadhani tukianza kuweka hata si wachezaji kwamba ni mentality kwamba uwanja nyumbani mgumu, uwanja nyumbani mgumu, it means kwamba kile ambacho tunakifikiria kitaenda kutokea. Kwa sasa ni wakati wa sisi kuondoa hiyo dhana kwamba uwanja wa nyumbani ni mgumu. Tuanze kuweka mentality ya kwamba uwanja wa nyumbani ni uwanja ambao tunapaswa tujivunie, ni uwanja ambao tukicheza nyumbani tunapokuwa na mashabiki wetu ni sehemu ambayo hakuna sehemu nyingine ambayo tutafeel tuko nyumbani kama nyumbani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya vizuri nyumbani, sababu ya kushinda, sababu ya kusherehekea baada ya mechi kuisha, sababu ya kufanya kila inalowezekana ili tuwe washindi nyumbani kwetu. Home ni home siku zote. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania ambao watapata fursa ya kuja uwanjani, lakini pia wale ambao watapata fursa ya kututazama kwenye TV ili wawe proud na sisi na wasisite kuja uwanjani kwa wakiamini kwamba nyumbani tunafanya vibaya. Safari hii tunaenda kufanya vizuri na hawatoamini kile ambacho watakiona kwa namna bora ambayo tutaenda kufanya katika uwanja wa MKAPA. Kubwa tulifurahishwa na kile ambacho tulichokipata kule kulingana na namna bora kama mwalimu alivyosema, kwa sababu mechi haikuonyeshwa na Watanzania wengi hamkupata fursa ya kuona namna bora ya vijana wenu tuliweza kufanya kwenye ule mchezo. Na mara zote mimi ambaye nimepata bahati kucheza mechi za away mara nyingi zaidi, kwa matokeo yale ambayo tuliyapata tukiwa away, nadhani ni matokeo rafiki ambapo mnaporudi nyumbani kwenye uwanja wenu wa nyumbani mnaweza mkafanya mazuri kuliko yale. Na kama mwalimu alivyosema, namna ambavyo timu tuliweza kuperform tukiwa away ilikuwa ni namna bora na nzuri sana, na tunaamini kwamba mara zote timu, kikubwa kinachotakiwa kwenye timu ni performance. Matokeo huwa yanakuja, na kuna muda mwingine tunasema kwamba yanaweza katokea matokeo ambayo yakawa ya kikatili, kwa sababu kwa yule ambaye amefanya vizuri asipate matokeo mazuri kama yale ambayo yametarajiwa. Lakini kama timu inaweza kufanya performance nzuri, it means kwamba tunaweza kupata matokeo ya ushindi muda wowote. Na kwa namna ambavyo tuliweza kufanya performance nzuri tukiwa away, tuli create chance nyingi na nzuri, na mwisho wa siku tuliweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo furaha yangu ni namna bora ambavyo tuliweza kufanya na namna bora tuliweza kucheza bila kujalisha matokeo, kupata matokeo yale ambayo tuliweza kupata. Kwa hiyo najivunia kile ambacho tuliweza kufanya na tunajua tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tukihamisha kile ambacho tulikifanya away tukakileta nyumbani, basi nadhani tutapata matokeo mazuri zaidi na Watanzania wote mtafurahi kile ambacho tutaenda kufanya. Hiyo ni fursa kubwa pia kwa shirikisho ambao wametoa kwa Watanzania. Ni mchezo ambao hautokuwa na kiingilio, utakuwa uko bure kabisa. Ni wao kuweza, ni nyinyi Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kutusupport vijana wenu, na tuko kwa ajili ya kufanya vizuri, kuona tunapiga hatua zaidi, na kitu kikubwa ni nyinyi mje kutusupport, mtuombee dua, tuamke salama, na yale maandalizi ambayo walimu wetu, benchi la ufundi limeweza kufanya kwa ajili yetu iweze kwenda vizuri kama vile ambavyo wanataka. Na sisi kama wachezaji matarajio yetu ni kuweza kufanya vizuri, kuweza kuonyesha kile ambacho tulichopewa na walimu wetu, na mara zote walimu wamekuwa wakisema kile ambacho wanakifundisha ili kionekane vizuri zaidi ni kuweza sisi kupata matokeo chanya na kufanya vizuri ili Watanzania waweze kupata furaha na kufurahishwa na kile ambacho tutaenda kufanya.
Tuko tayari kwa sababu cha kwanza matayarisho ya awali tulifanya tukiwa hatujui ubora na udhaifu wa timu pinzani, lakini faida ambayo tumepata ni kwamba tumecheza mechi na tumeweza kuona ubora wao uko wapi na madhaifu yako wapi. Kwa hiyo matayarisho yetu muda wote yalikuwa yakilenga kuhakikisha kwamba tunaweza kuondoa kasoro ambazo zilikuwepo kwenye mechi ya awali, lakini kuboresha yale ambayo tunaamini yatatoa matokeo mazuri. Baada ya mchezo ni kweli tulifanya mazoezi nchini Senegal kwa kipindi kimoja na tumerejea Tanzania, tumeweza kupata siku mbili nyingine za kuweza kufanya mazoezi na leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Lakini kwa upande wa mbinu na ufundi tuko vizuri, tunaamini kabisa kwamba tutafanya bora zaidi ambapo tumefanya kule ugenini kwenye mchezo wa kwanza. Bahati mbaya bwana, nimekuwa napata tabu sana kujaribu kuwaeleza Watanzania kwa sababu sisi tumekwenda kucheza mechi Mauritania, kwa bahati mbaya mchezo haukuonyeshwa. Kwa hiyo nini kimetokea kule, sisi ndio ambao tumekiona. Lakini wakati mgumu ni kwamba nawezaje kukuambia tumefanya vizuri wakati tumefungwa? Lakini naamini kabisa, na hata wachezaji wangu tukikaa tunazungumza kwamba tunasikitika sana Watanzania hawakupata nafasi ya kuona hii mechi. Kama mngeiona hiyo mechi ambayo tumecheza Sudan na huko Mauritania, naamini kabisa kwamba leo mngekuwa na maswali mengine ya kuzungumzia. So kwa the way ambavyo tumeperform kule, kazi yetu kubwa sisi ni kuhamisha performance na kuleta hapa. Lakini pia tumefanya vikao kadhaa na wachezaji. Tumewaambia hili jambo ambalo linazungumzwa na linaonekana na mizizi Tanzania kwamba timu za Tanzania especially TAIFA STARS imekuwa haifanyi vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo kazi kubwa iliyokuwepo ni kuhakikisha hili jambo haliwezi kuwa endelevu, haliwezi kuwa ndio slogan ya Watanzania kwamba TAIFA STARS haifanyi vizuri katika uwanja wa nyumbani. Naamini tukiweza tu kuhamisha performance ambayo tumeifanya Mauritania kuileta hapa, kila mmoja atastaajabu kile ambacho kimetokea kule. Kwa hiyo niwaambie kwamba kila wakati nimekuwa nikiomba Mungu kwamba vijana wangu waendelee na hiyo slogan iliyokuwepo na wanafahamu hilo jambo ambalo lipo, na kesho naamini kabisa kwamba mtaiona TAIFA STARS tofauti kabisa katika uwanja wa MKAPA. Mimi nipende kusema kwamba sisi ambao tupo na hii timu tumeteuliwa kwa ajili ya kufanya vizuri, ndio jukumu ambalo tumepewa. Sasa iwe inavyokuwa, ni lazima tufanye vizuri kwa sababu ndio jukumu letu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuaminisha Watanzania kwamba tutafanya vizuri wapi. Ndio maana nimesema inawezekana mechi ya awali kama watu wangeiona yenyewe ingekuwa ni sehemu ya kumotivate watu kuona timu yao iko namna gani. Lakini waahidi kwamba tutafanya vizuri, tumejiandaa kufanya vizuri, wachezaji wako vizuri, wana morali ya hali ya juu kabisa, na naamini kabisa kwamba watafanya vizuri. Kwa kazi yao wao ni kutimiza jukumu lao, kuwa sehemu ya historia ya hiyo timu, kuweza kushinda mchezo wa nyumbani na kusonga mbele.